Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Fasharaha Allahu sadri, Mwenyezi Mungu akafungua kifua changu, baadaye nikaielewa sawa sawa, na nilivyoielewa ndivyo ilivyokuwa, kwamba ni shughuli kubwa na ina maana kubwa sana wakati mufti wetu anatimiza miaka 3 katika uongozi wake. Mimi nisingependa niseme sana leo kwa sababu sisi ni wapiganaji wa mufti long time, muda mrefu sana. Lakini sasa Mheshimiwa Mufti ametuongezea wapiganaji zaidi, maana huko nyuma tulikuwa wachache sana ambao tulikuwa hatukubali kuona baraza au viongozi wetu wanasema kwa lolote lile, na tukanunua maadui wengi sana kwa hilo. Lakini sasa wapiganaji tuko wengi, wapiganaji tuko wengi, na jemedari yuko mbele sawa sawa, watu wakae chonjo kwamba hii ni BAKWATA mpya yenye lengo la kuwaleta Waislamu pamoja. Na sitaki niseme sana kwa sababu waliosema wanatosha sana. Nikisema sana watasema si kijana wake, lakini wamesema wengine na wote mmeshuhudia wakikiri kwamba namna gani mufti kwa muda wa miaka 3 ameweza kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Waislamu wa Tanzania na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Mmewasikia wamekiri na wamesema na wamekubali na wako tayari kuwa chini ya bendera ya mufti wa Tanzania, mufti wa BAKWATA mpya Sheikh Abubakari bin Zuberi bin Ali. Mheshimiwa Mufti, hii timu ambayo iliyotajwa hapa ya vijana mimi ninaiamini sana. Una timu mahiri, ni watoto wa mjini, wengi nimewalea hapa mjini na wajua. Una vijana ambao ni mahiri ambao watalisaidia baraza. Lakini niwaombe pia kupitia shughuli hii basi wanyooshe na zile kamati za vijana katika mikoa na wilaya. Hili ni jambo la msingi sana kwamba kamati zetu zilizopo mikoani ikiwemo ya Dar es Salaam ambayo iko tayari, inyoosheni, inasubiri miongozo yenu ili hatimaye nao waendelee kushuka chini na hatimaye kuwa na vijana ambao watakuwa ni askari wazuri kwa ajili ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na kwa ajili ya Waislamu kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Mafuta Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka 2 ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.